Habari ni njema, namshukuru Mungu kwa kweli amekuwa mwema. Tumeanza mahubiri haya tangu tarehe 1 mwezi wa 9 na leo ikiwa ni siku ya 14. Tumeona kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri, maana siku ya Jumatatu tulibatizwa watu 10 na siku ya leo kwa kweli tumeona shangwe kubwa, watu 40 wamebatizwa katika mkutano huu wa Injili. Tumeona mwitikio mkubwa sana, watu wakimwamini Yesu na wakimkataa shetani na mambo yake yote. Na mwendelezo wa mahubiri haya ni kuwalea waliobatizwa ili wasipotee. Lakini sanjari na hayo, huu moto hautozimika katika mtaa wa Bukoli. Tunakusudia kuendelea kufanya mahubiri mbalimbali, lengo kuokoa na kuleta amani katika jamii inayotuzunguka. Yeah.
Takriban siku 14, utanitajia jina mwishoni kwa sababu sikukutaja jina lako. Siku 14 hizi umeona neno gani limefurahiwa zaidi, lakini pia ukiachana na mafunzo mengine, leo pia mmezungumzia swala la ndoa. Umeona mwitikio ukoje? Elimu imewafikia ama imekuwa vipi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba katika hizo siku 14 kulikuwa na masomo aina tatu. Somo la kwanza tulikuwa na somo la afya, watu wamejifunza namna ya kukeep, ya kutunza afya zao. Lakini sanjari na hayo tumekuwa na masomo ya ndoa. Ndoa nyingi zilikuwa zimepata mtikisiko. Kwa neema ya Mungu, kwa mafunzo haya, mwitikio wa watu wamesema kwa kweli tumebarikiwa na tumeona mabadiliko makubwa katika ndoa zetu kwa hizi siku kadhaa. Na kipindi hicho cha ndoa kimekuwa na mwitikio wa watu wengi kuja kusikiliza. Lakini sambamba na hayo, hata kipindi cha hotuba, neno la Mungu limehubiriwa kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Habari njema imehubiriwa na watu wengi wamekiri imani.
Sawa, miongoni mwa mafunzo ambayo mmepata kutoa ama mmepata kuzungumzia ni pamoja na hilo swala la afya. Kwa nini mmeona kuna haja ya kuelezana kuhusiana na afya katika kipindi hiki?
Kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa mwisho. Wanadamu wengi magonjwa yamekuwa ni mengi, hususan magonjwa ya presha, visukari, kwa sababu ya matumizi mabaya ya chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana hii elimu kuitoa kwa jamii, lengo kupunguza athari za magonjwa mbalimbali na kusababisha vifo, kupunguza vifo ili watu waweze kuwa na afya njema, maana hawezi kumtumikia Mungu huku wakiwa wanaumwa. Naam.
Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo mmepata kuyazungumzia ni pamoja na swala la ndoa. Kipindi wakati nyie mnaoa, mmepewa elimu, lakini pia ndoa zenu zimekuwa zikidumu, watu wengine wakiwa wakidumu kwa miaka 20, miaka 30, tofauti na miaka ya hivi karibuni ambapo wanakaa mwaka mmoja, miaka miwili, ndoa zinavunjika. Shida unadhani iko wapi?
Chanzo kikubwa nadhani ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili na utandawazi. Imekuwa ni chanzo kikubwa sana ambacho kimefanya ndoa nyingi kuvunjika. Kwa unajikuta watu wanapoangalia matamthilia ya ulimwenguni, kwa unajikuta mwisho wa siku akili, kile ubongo kinacholishwa, mwisho wa siku akili ina adapt na inachukua mazingira yale. Kwa mfano, wamama wengi siku hizi wanapendelea kuangalia haya mapicha ovyo ovyo ya duniani. Watu wanasema ni vizuri kuwa single mother. Kwa hiyo unajikuta wanajifunza kuwa hivyo, wanavutiwa, mwisho wa siku anashindwa kumheshimu mume wake, ndoa inakufa, anapata amani ya kuwa mwenzake, lakini anapoteza matumaini. Yeah.
Sawa, jamii ya huku wengi ni wachimbaji na kazi hiyo imekuwa ikifanywa na akina baba zaidi. Katika elimu mlizozitoa ni pamoja na swala la malezi. Tumeshuhudia jamii nyingi za huku, familia ikilelewa na mama peke yake, baba akiwa labda machimboni, baba akiwa kwenye majukumu mengine, kitu ambacho kinapelekea mtoto kulelewa na mama peke yake. Lakini tumeshuhudia pia manyanyaso kwa watoto ni mengi. Kuna wimbi la watoto kulawitiwa na mambo mengine kama hayo. Unazungumza nini, unamwambia nini baba ambaye yeye amekuwa busy tu kutafuta kwa ajili ya familia na kuacha malezi kwa mama peke yake?
Kwa hili ninazungumza kwamba swala la malezi ya watoto linahusiana wazazi wote wawili, baba na mama, kwamba ni kweli Mungu ameahidi kufanya kazi kwa siku 6, lakini ni vizuri baba anapata muda wa kukaa na familia yake na kuangalia mwenendo wa watoto wake. Apate muda, awe busy, lakini apate muda wa kukaa na familia na kusaidiana na mama katika kuwalea watoto vizuri.
Sasa tumeshuhudia pia mmeweka kumbukumbu ya hiki kilichofanyika. Kuna mtu ajaja hapa siku ya leo. Je, anaweza kupataje hichi kilichofanyika? Lakini pia mwendelezo umesema hupo, lini kitatokea kitu kingine kama hiki?
Ya mwendelezo upo nadhani kwa hapo mbeleni tunayo matukio kadhaa ya mahubiri kuanzia tarehe 22. Tarehe 22 mwezi huu kutakuwa na mahubiri ya idara ya vijana pia. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao unaendelea kwa ajili ya kufikia jamii sehemu mbalimbali, makanisa mbalimbali ndani ya mtaa huu. Kwa kutakuwepo na haya mahubiri pia yakiendelea. Yeah.
Lakini pia nimekuuliza anakipataje. Nimeshuhudia hapa mnafanya live recording, lakini pia kuna television imeenda live.
Ya, kuna television tumeenda live ya kupitia Omba Mungu TV. Kwa hiyo mtu akiingia humo anaweza kukutana na haya mambo yaliyokuwa yakifundishwa hapa, na sanjari na hayo hata VOT. Nina imani ya kwamba baadhi ya vitu vitawekwa mtandaoni kwa watu wanaweza kubarikiwa pia kupitia VOT na wakaendelea kujifunza mambo mengi kupitia channel hizi.
Sawa, nikushukuru sana, lakini ningeomba umalize na dakika moja ya maombi kwa yule ambaye anakutizama. Naomba ushike mic.
Ya, wakati huo nijitambulishe, ni mchungaji Heshima Omba Mungu, ni mchungaji wa mtaa wa Bukori. Na tuombe, ndugu mtazamaji na msikilizaji uliyeko hapo online, na tuombe. Pendwa Yesu, tunakushukuru sana kwa baraka njema. Wewe ni Mungu ambaye umehusika, watoto wako wamejifunza vipindi mbalimbali. Nikushukuru kwa hata yule ambaye atatazama kupitia VOT channel. Ninachokiomba Mungu mbariki na kumuinua na kumtetea na kumpigania. Ikiwa anasumbuka na magonjwa ukamponye. Wale ambao wamekosa tumaini wapate matumaini kwa jina la Yesu, amen.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.